Barua kutoka Kanda ya Ziwa ni kipindi kinachoangalia masuala mbalimbali kutoka katika mikoa ya Kanda ya Ziwa, iwe kibiashara,
Siamini kama ufugaji wa kuku kwa kutumia teknolojia ya kisasa ni kitu kigeni, mlishafikiria.
afya, jamii,
Unakwenda kuchoma mahindi yaliyofikia umri wa kubeba, una maana gani sasa? Wewe kweli ni Mtanzania?
Basi wakitaka kuwakamata watukamate, wakitaka kutumaliza watumalize, maana ndivyo nacho ni kitu ambacho nakiona.
utamaduni, michezo
Tumekuwa list, tumeshajirejista tayari moja kwa moja kushindana mashindano.
Yeah, this time is ngumi time, boxing ndondi manake. Unaweza kuona pale Mr. Kayunga, wale wazee wa Bukoba waliozichapa zamani.
na mengine mengi. Usikose kuangalia kipindi hiki Barua kutoka Kanda ya Ziwa kila Jumapili saa 12:30 jioni hapa Channel 10.
Operesheni hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Jakaya Kikwete alilolitoa wakati wa ziara yake mkoani Kagera kwa kutoa wiki 2 kwa wahamiaji haramu na majambazi kujisalimisha kabla ya operesheni kubwa kuanza. Akiongea na waandishi wa habari mjini Bukoba, kamanda msaidizi wa kikosi cha operesheni hiyo ya Kimbunga, Kamanda Simon Silo, amesema kuwa sasa zoezi hilo limeanza katika mikoa ya Kigoma, Geita na Kagera, ambapo majambazi na wahamiaji haramu wanasakwa maporini, mjini, vijijini na majumbani kwa kutumia magari na helikopta, na kwamba wahamiaji haramu wanarudishwa makwao baada ya kukamatwa.
Hatuna mchezo na mtu yeyote ambaye atajaribu kujibizana na sisi wakati tunafanya operation. Hii ni nchi ya Watanzania, na kama una silaha zako haramu usithubutu. Ukithubutu usije baadaye ukaona dola ni mbaya. Tunasema kama una silaha haramu, Amiri Jeshi Mkuu alishatoa maelekezo, salenda hizo silaha. Tunaamini silaha za moto, silaha za kivita ni vyombo vya dola peke yake ambao wanakuwa na hizo silaha, sio wewe raia mwema. Kwa hiyo acha silaha hiyo, kama ni polini, kimbia rudi kwenu. Na kama wewe ni Mtanzania, iache polini, fanya kazi halali yenye kipato halali. Bila hivyo usije baadaye ukalaumu vyombo vya dola. Nitoe wito mifugo, kama tukibaini kwamba ni mifugo ya wenzetu wahamiaji haramu, tunachofanya tunasaidiana na mwenye mifugo kuhakikisha kwamba tunamrejesha kule alikotoka. Lakini hata wahamiaji haramu, wale ambao wanajua kabisa ni wahamiaji haramu, toka jana tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunarudisha kwao very smoothly. Kazi yetu tunafanya kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa mkoa wa Kagera Kanali mstaafu Fabian Masawe amesema kuwa wahamiaji haramu wanawake walioolewa na Watanzania hawatarudishwa makwao, bali wanaombwa kufika uhamiaji kupewa vibali maalum, na kwamba zoezi hilo litaendeshwa kwa kufuata haki za binadamu, na kwamba wahamiaji watakaokamatwa watapakiwa kwenye magari na kurejeshwa nyumbani.
Hao kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais, wale wenye mali zao wauze. Kama wanashindwa kuuza wabebe, kama wanaweza kubeba wanaruhusiwa kubeba, wanaruhusiwa kuuza, lakini hakuna kitakachotakiwa kibakie kwa mtu.
Nikiripoti kutoka mkoani Kagera, mimi ni Mathias Byabato.
Kwa hiyo ni mwili wako sasa wa serikali